Jirani yangu, leo nimemwona daktari akitoka chumbani kwako. Vipi, ulikuwa unaumwa?
Na wewe jana nilimuona mwanajeshi akitoka getoni kwako. Vipi, kulikuwa kuna vita?
Baby, tukioana mimi nitakuwa nalala ukutani, nimekuwahi.
Na mimi nitakuwa nalala nje ya ndoa, nimekuwahi.
Kila unapocheka natamani nikualike kwangu.
Vipi, uko single?
Hapana, mimi ni daktari wa meno. Siamini kuwa umelala na kahaba.
Sasa wewe ulikuwa unategemea nini wakati ulikuwa unaninyima siku zote?
Laiti ningejua kuwa wewe ni mwanaume masikini kiasi hichi, nisingekubali kuolewa na wewe.
Na sio kwamba sikukuonya, kwa sababu nilikuwa nakwambia kila siku kuwa kwenye maisha yangu sina kitu chochote ninachokimiliki zaidi yako wewe. Sasa mwanamke, kwa sasa tumeoana, lakini wewe ndo unatakiwa kunisikiliza mimi kama mwanaume, kwa sababu mimi ndiyo kichwa cha familia.
Sawa, na mimi ni mwanamke, na mimi ndiyo shingo inayopeleka kichwa chako upande wowote ninaoutaka.
Sara, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kwa nini mpenzi wangu?
Nimechoka kukaa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ananiomba pesa kila wakati. Yaani ukiamka asubuhi unaomba pesa, ukitaka kupiga mswaki unaomba pesa, ukienda kulala unaomba pesa, ukienda chooni unaomba pesa. Yaani kiukweli mimi siyawezi, sina pesa ya kupoteza hapo. Kwanza maisha yangu yenyewe yamenibana kama suruali ya kahaba. Halafu nataka niendelee kupoteza pesa kwako wakati wewe mwenyewe hujawahi kuninunulia zawadi hata siku moja.
Jamani baby, lakini mimi ni zawadi tosha kwako.
Hiyo zawadi ipeleke kuzimu.
Sawa, nipe nauli.
We binti, nimekupenda, nataka kukuoa.
Hebu ngoja kwanza kabla sijakujibu. Una umri wa miaka mingapi?
Kwanza ningependa nijitambulishe, maana naona kama una wasiwasi na mimi. Kiufupi, unahisi kwamba mimi na wewe tunalingana kifedha na kiakili. Mimi kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Mtakashoborwa Mtabingwa Mganza, ni bilionea. Akaunti yangu inasoma bilioni 800 na hakuna tajiri ambaye ananigusa hapa Tanzania nzima.
Hakuna. Kumbe wewe ni kijana mpambanaji. Basi niko tayari kuolewa na wewe.
Ashindwe.
Yaani najuta kuolewa na Mwanaume masikini kama wewe, na sijui ni kwa nini nilikubali kuangukia kwenye penzi la masikini kama wewe.
Ni kwa sababu mimi ndiyo mwanaume pekee ambaye nakupenda.
Lakini kwa nini umekuwa king'ang'anizi kwenye maisha yangu we mwanaume? Wewe mwanaume kwanza huna chochote, huna maisha. Ni heri ungeniacha nyumbani kwetu.
Ni kweli mimi sina chochote. Sasa baba yako tajiri mbona hajakuoa?
Shoga yangu, umefikia wapi kunitafutia boyfriend? Bwana e, hawakutaki.
Sala, kwani utakuja geto lini? Maana tangu tujuane sijawahi kupewa haki zangu za msingi.
We koma, mimi sio malaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tangu uzaliwe hujawahi kufanya?
Hata kama nimefanya, ila sijafanya na mbwa kama wewe.
Kiufupi umefanya na umbwa wenzio eti?
Halafu wewe mbona unanishobokea fara mmoja msenge nini?
Sawa, mafara wenzio huko huko na wasenge wenzio huko huko. Mama wewe. Kwenye miti hapa tikisha mja hapa. Mama tondani, mama msenge.
Hivi we mwanaume utanioa kweli au unanitumia tu?
Hivi we ungeweza kununua school bus?
He, una maana gani?
Namaanisha nikikuoa wewe, wengine watajifunzia wapi?
Jirani, unaondoka na ndo tunapika jamani.
Hapana, nimekumbuka nataka kuingiza viatu ndani.
He, jirani, kumbe hutaniwi. Baby, tukioana unataka tuzae watoto wangapi?
Mimi nataka watoto 10.
He, mbona wengi sana? Kwa kweli mimi sitoweza kuzaa watoto kama hao.
Hebu acha kiherehere, kwani nimekwambia wewe ndo utakuwa mama yao?
Yaani we mwanaume una maneno matamu hadi unanipagawisha, ila nikikwamba pesa ndo hutaki kunipa.
Mimi siwezi kutoa pesa mwanzoni mwa mahusiano.
Kwa nini?
Kwa sababu hata Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hivi nitawezaje kuwa na mtoto bila ya kuwa na mwanamke?
Si utafute mayai ukayararie. He, mbona unamfulia nguo? Kwani amekuoa? Atanioa zikikauka.